Yo, mambo vipi? JahSon kama kawaida. So tuko na Aba Marcus Mayanja ambaye ni mtoto wa Jose Chameleone. Kama mnavyojua, Jose Chameleone ni one of the famous musician in East Africa ambaye anatoka Uganda. So Mayanja ni mtoto wa Jose Chameleone ambapo amejipata katika mikono mibaya ya sheria huko Minnesota, USA. Marcus Mayanja amekuwa accused na kosa la domestic assault ambayo hiyo inakuwa classified under misdemeanor. Naona? So domestic assault ni kama vile kusukuma mtu ama kumpiga kofi, kumnyanyua ama kumsukuma, yani makosa madogo madogo, na iko na punishment yake. Unaweza fungwa jela kama mwaka mmoja hivi ama ukapigwa fine. So ukimwangalia mwenyewe ni kijana mdogo sana, 20 years, tayari ameanza kujipata katika mikono mibaya ya sheria. Hiyo ni kitu ambayo haitakikani kuchukuliwa kiurahisi. Mzee Chameleone lazima aangalie namna ambayo atamuokoa mtoto wake, sababu akiendelea hivi na saini yuko 20 years, kadri anakuwa, unajua kama ataendelea na hiyo tabia inaweza ikagraduate mpaka akaja akacommit kitu nyingine ambayo itamfanya either afungwe ama apate punishment nyingine kubwa kuliko hii ambayo atapata sahihi. Naona so hizi nchi za ugenini ama ukienda abroad, lazima uwe unaweza uka manage your anger issues. Hasira, hasira huku bana, ukiwa mtu wa hasira kutoboa inakuwa ngumu. Ukiona watu wanapigana, ukiona mwizi anaiba, si ati unaona mwizi anaiba munamchangamkia kama vile Kenya munampiga mobu, hiyo haiendi. Cha kufanya unatakana umrestrain, make sure hatoki hapo mahali ambapo amecommit hiyo crime, na uite polisi ama unotify your superior. Kama unafanya kazi as a security guard, kuko na hizo rules ambazo watu huwa wanafundishwa on how to deal with vitu kama hizo. Ukiona kama watu wanapigana wameumizana, ita polisi, sio uone best yako anapigwa na wewe uingilie. Unaweza mgonga yule jamaa pale akaanguka akafa, nyote mtakuwa mko ndani. Naona so hizi nchi za ugenini mambo na violence ama hasira, ukiwa na hasira hiyo kitu inaweza kukuweka pabaya sana, inaweza kukuweka pabaya. Kuna jamaa mwingine niko na story yake, alikuwa one of these Gulf countries. Sitataja hiyo nchi, lakini alikuwa one of these Gulf countries na alikuwa anafanya kazi as a bouncer. Tunajua wale watu wameunga kwa club, ukileta mchezo anakupiga ama anakusukuma na kutoa nje. So jamaa alikuwa anafanya kazi kama bouncer. Kuna day aka encounter mlocal wa hiyo nchi, wali engage into a physical fight. Shaona jamaa kampiga ngumi yule mlocal, akaanguka hapo, akamvunja mkono. Mpaka saa hii ninavyoongea bado kesi inaendelea na ni 10 years hajawahi enda kwao. Huku ukiwa na kesi hauwezi toka mpaka hiyo kesi iishe. Uko na court summon, ukifika huko mlocal hakuja kizimbani, kesi inahairishwa. So jamaa amekuwa huku hawezi enda nyumbani mpaka ikabidi achukue wife wake amlete huku. Naona hasira tu. Ukiwa na hasira abroad ama huku Gulf, Si mahali kwako. Hasira wacha JKIA. Ukileta hasira huku kitakuramba, utafungwa. Na hizi criminal activities zimekuwa categorized. Kama ni ndogo punishment ni ndogo, kama ni kubwa unanyongwa buda. Hakuna kucheza na so kama hii issue ya huyu Marcus Mayanja ni mambo tu na anger management. Kama ni mambo na misdemeanor, domestic assault, hiyo ni mambo tu na anger management. Ajaribu ku control hasira, sababu akiendelea hivi itamweka pabaya. So guys, mnaniona hapa nina sweat, ni saa asubuhi saa hii nikitengeza hii video, lakini na sweat hapa, sawa. So Marcus Mayanja anasubiri kesi, akipatikana yuko guilty atahukumiwa. Until next time, peace.